And 10 members of parliament say that they will push for the cancellation of the acquisition of over 3,000 acres of land by the Kenya Electricity Generating Company, KenGen. The land was acquired by the company from the troubled Ng'atia Farmers Cooperative in Naivasha. The MPs who visited Maela following weeks of violence over the leadership of the cooperative say that members of the land buying company were not involved in the land buying process. The tussle over the leadership of the company and the controversy over the acquisition of land could derail the construction of Olkaria 4 power plant on the land, which has high potential of geothermal power. Recent violence over the land and leadership of the land buying company has seen the arrest of 30 people and the destruction of property belonging to the directors of the company.
Alafu KenGen wajue KenGen, hii serikali ya Uhuru haikuchaguliwa na sisi ndio iwe ikiiba wale watu walichagua.
Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais siku ya leo vile amechukulia watu wengine ambao wameiba rasilimali za umma hatua, maofisa wote wa serikalini, hata na wanasiasa, viongozi wa kisiasa wale ambao wameingilia hii shamba wote pia wachukuliwe hatua. Shamba ya wananchi 581 irudishiwe wananchi gani? Irudishiwe wananchi hao.
Kama KenGen walishauriana na wakora ambao walikuwa in office illegally kununua shamba, KenGen wajue hakuna shamba wamenunua.